Facebook, anatoa kwenye mtandao wa YouTube, anarusha namna bora ya jambo fulani kuwa linakwenda. Sasa lilibainika jana hapa kwamba mitandao ya kijamii, vyombo vya habari wakati mwingine au baadhi ni vitu ambavyo vimesababisha mmomonyoko mkubwa wa kimaadili na watoto wetu kuwa wanajua mambo mengi na hatimaye kufika hapa tulipofika. Twende.
Jambo la 14, wafungisha ndoa kutozilea ndoa zao wanazowafungisha watu.
Ilibainika pia wafungisha ndoa kutolea ndoa. Imam Rama akishamfungisha mtu ndoa anamuacha hivyo. Yaani almuhimu ile mzee asili kamuta Sheikh Ramadhani, na bwana kesho bwana tuna ndoa ya mdogo wako hapa. Sawa, nitakuja Sheikh na kitabu. Imam Rama anakwenda pale, kitabu kinalipwa shilingi ngapi Imam Rama? Cheti 30,000.
30,000.
Na wewe mwenyewe unapewa kidogo.
Naam.
Na Sheikh anatazamwa nauli. Akimaliza shekhe kuifungisha hiyo ndoa, sallallahu bariki, shekhe hafuatilii hiyo ndoa, shekhe haijui hiyo ndoa. Na hiyo naongezea alikusemwa jana, na baadhi ya mashehe wanaojifanya kufuatilia ndoa, baadhi yao wengine sio waadilifu, wanaenda kuzibomoa zile ndoa. Haya ilibainika jana. Twende.
La 15 yatokanayo namba 15, tatizo la ushoga ni fikra za kimagharibi, lakini matokeo yake watu wanaadapti au kuiga kwenye jamii yetu ya Kitanzania, aidha fikra za ukanda, ima Dar es Salaam, Burundi na kadhalika.
Yaani fikra za ushoga ni dhambi ambayo ipo leo duniani, lakini ilibainika jana kwamba wakati mwingine ni jambo watu wanalitazama, hili jambo liko Marekani linafanyika. Kuna mtu wa Mwanza anasema Zanzibar linafanyika. Mtu yuko pale Kigoma anasema Bujumbura wanafanya bwana. Kwa hata sisi wa Mwanza kuwa na mashoga ni kitu cha kawaida, yaani kuonekana kama vile nikiingia mji fulani hivi. Mpaka inafika mahala tatizo la ushoga la ulawiti katika jamii linaonekana kama la kawaida tu. Twende.
Nukta ya mwisho, zipo sherehe maalum za mambo ya ushoga, watu wanafundana jinsi gani mtu awe shoga na mambo mbalimbali.
Na sanjari na hiyo ziko harusi hapa mjini katika ile taarabu au mchiriku au disco, ili iweze kunoga wanaalikwa mashoga. Na wakati mwingine hiyo harusi ni ya Kiislamu. Na mimi ninazo zile picha, sema tu leo akuleta ile nani, angeleta na mimi ningewachezea. Nazo harusi ambazo wamealikwa mashoga kusherehesha, yani ile harusi ili inoge lazima mashoga waje. Kwa hayo ndio mambo 17 tuliyaibua jana, tukayabaini jana. Leo naamini mtayatengeneza vizuri. Labda Imam Rama
Naam.
na Sheikh Masilamba,
Naam.
labda nyinyi kwa sababu ni masheikh, kabla Sheikh Yasini,